Na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Ali Kamwe akapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na maandalizi ya kikosi chao kwenda kwenye mchezo huo wa Kariakoo Derby, huku akisisitiza ya kwamba mchezo huu wanaochukulia kama mchezo mwingine wa kawaida uliopo kwenye kalenda, isipokuwa tu kwamba huu ni mchezo wa dabi na mshindi au bingwa na mshindi wa mchezo huu haitamgarantii nafasi ya yeye kuwa bingwa msimu huu. Huyu hapa Ali Kamwe amechambua.
Kwa hiyo hakitakuwa kitu kipya kwao na hakitakuwa kitu ambacho kinawapa pressure. Ni mchezo, mfano sisi kama Young Africa, ni mchezo ambao wachezaji wetu wote mentally tumeshawaandaa kwamba licha ya heshima na ukubwa wa dabi, lakini pale kinachokwenda kutafutwa ni pointi tatu. Tusitoke majumbani tukasema tunakwenda kupata ubingwa, tunakwenda kumfunga mpinzani ambaye mwisho wa siku faida yake ni pointi tatu, na hizo pointi tatu zitaendelea kutuimarisha kwenye msimamo. Kwa hiyo sisi kama Young Africans pressure hiyo hatuna, tunaona ni mchezo wa kawaida, tofauti yake ni tarehe tu, tunakwenda kutwanga, Mungu akitujalia tukapata matokeo mazuri, tutakuwa tumeongeza pointi tatu kwenye safari yetu. Sisi watu wote wanaoshiriki ligi ni wapinzani wetu wagumu na wamethibitisha kwa vitendo msimu huu. Wanakuja wakiwa na dhamira ya kuhakikisha wanaonyesha quality zao dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo sisi kila timu zote zile 15 ni mpinzani wetu kwenye mbio za ubingwa. Upinzani sisi na hao unakufa tukishachukua ubingwa. Lakini sasa hivi wote ni wapinzani wetu kwenye mbio za ubingwa. Hapana. Hii ni mechi ya tano, mzunguko wa tano kwetu Young Africans, lakini kwa wenzetu utakuwa ni mzunguko wa sita kama sikosei. Haiwezi kuwa bingwa amepatikana bado michezo 25 haijachezwa. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa, michezo 25 zaidi ya pointi 70 unazungumza sijui hapo, alafu ukasema bingwa ameshapatikana. Bado mapema sana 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 kusema kwamba dabi hii inaweza kuamua bingwa. Perception ya watu ni kwamba ukimfunga mtu ambaye mnagombea ubingwa unakuwa ushamuacha, lakini mmeshuhudia timu hizi za madaraja ya kati, madaraja ya chini ndio zinaamuaga sana ubingwa kama mnafuatilia vizuri. Ukienda kuangusha point kwenye hizo timu tatu unazoshinda kwenye dabi za kuwa hazina maana, kwa sababu hawa wadogo wana tabia ya kuja kutafuta sare au wakati mwingine wanakufunga, programu yako inaharibika kabisa. Kwa hiyo hii siamini kama ni mechi ambayo inakwenda kuamua bingwa msimu huu.
Yes, mchezo wa tarehe 19 wa Kariakoo Derby ni mchezo ambao Kamwe haamini kama ni game ambayo itaweza kumtoa bingwa wa msimu huu, lakini kumekuwa na notion ambayo watu wanaamini timu ambayo huwa inakuwa bora kwenda kwenye mchezo wa dabi ni timu ambayo huwa inakuwa ipo kwenye upande wa kupoteza, kitu ambacho kwa upande wa Ali Kamwe anakikataa. Anasema kwamba hapana, haipo hivyo, na wale ambao pia wanaamini kwamba mwenendo wa Simba ni mtego kwa Yanga, ikiwemo sare ambayo Simba wameitoa dhidi ya Coastal Union, anasema hapana, hakuna timu duniani ambayo inaweza kadondosha pointi ili kumvizia jirani. Kamwe.
Hamna, ni maneno tu ya mtaani kwamba eti walitegesha mtego kuangusha pointi mbili. Ni maneno ya hovyo. Hakuna timu ya mpira wa miguu duniani eti ikawa ina malengo ya kuangusha pointi eti itege timu inayofuatia mbele. Kama wamewaza hivyo kweli, na sitaki kuamini kama watakuwa na akili ndogo kiasi hicho kwamba wawaze kwamba tupate sare na Coast tuwatege. Huyo akumtega yeye nani? Yanga. Mimi nafikiri kwa miaka mingi tumekuwa tukibeza sana quality ya kwenye pitch, na wanaosema hivyo huwa wanasema kwa sababu wanacheza na saikolojia za wapinzani. Hiyo kauli kwamba mtu anayekuwa vizuri kwenye dabi anapoteza ni kauli ambayo huwa ina madhara kisaikolojia. Kwa nini? Kwa sababu anayeambiwa hayuko vizuri anapata extra motivation, anayeambiwa yuko vizuri anapata over confidence. Kwa hiyo yeye anakuja akiwa anajiamini zaidi, huyu anapata motivation kubwa zaidi na anakuja kupambana. Akiwa anapambana ana uwezo wa kutoa kitu. Sababu football ni mchezo wa kupambana. The more unakimbia kuliko mwenzio, unafanya maamuzi sahihi kuliko mwenzio, unapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatufatishi kabisa kauli hiyo, na ndio maana kwenye michezo mitatu ya dabi iliyopita tumeshinda yote, kwa sababu tunaamini kila siku ni mchezo mpya, tunatakiwa tukapambane zaidi yao. Na kwa mujibu wenu mlivyosema kwamba wenzetu wana safu nzuri ya washambuliaji na wako juu yetu, maana yake wao ni timu nzuri, si ndio? Kwa falsafa hiyo maana yake sitashinda tena. Au mnaigeuza?
Yes, bwana huyo ni Ali Kamwe na falsafa hizo za michezo ya Kariakoo. Story, matukio huwa ni mengi sana ambayo yanahusisha michezo hii. Tunapata